Tukirudi nchini ni kwamba jamaa anadaiwa kuaga dunia huko Tana River baada ya kukosa huduma za chumba cha kuwahudumia wagonjwa mahututi ukipenda ICU. Inasemekana madaktari walimfanyia upasuaji kisha kulazimika kumpeleka hadi kaunti ya Meru ili akalazwe, lakini hakufika kwani aliaga dunia akiwa barabarani. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Hii ndio shahidi. Kaburi mnaiona hii. Hii ndio tunasema kama shahidi leo tunasimama hapa.
Ni kaburi lake Hussein Hassan mwenye umri wa miaka 67 eneo la Bula Kasarani, ambaye aliaga dunia Ijumaa wiki iliyopita. Familia yake inatatanishwa na kifo chake ikisema iwapo angepata huduma za matibabu kwa wakati ufao basi hangeangamia. Inasemekana mwenda zake alikuwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Hola kwa sababu ya uvimbe tumboni. Alifanyiwa upasuaji na baadaye madaktari wakagundua kwamba hali yake ilikuwa mahututi na hivyo ingewalazimu wamsafirishe hadi hospitali ya Chogoria ya kaunti ya Meru kwa ajili ya huduma za ICU, lakini hakufika kwani aliishiwa na hewa ya oxygen walipofika Embu.
Madaktari walipiga Mombasa, Kilifi, Garissa, haikuweza kupatikana. Mpaka baadaye wakasema mahali inaweza patikana ICU ni Meru, sehemu ya Chogoria. Mimi nimeweza kutoka saa 11 asubuhi hapa na brother yangu na familia wengine. Hiyo distance ni umbali. Ile oxygen tulikuwa nayo kutoka Tana River iliishia njiani. Tukaweza kuomba bale, nikakimbilia bale Matu, nikaomba usaidizi, wale wakatusaidia na hiyo oxygen wakatufungia, lakini kufikia Embu brother yangu alipotea, aliaga na akaenda duniani. Kwa hivyo hiyo yote ni ukosefu ya vifaa muhimu ambao haina hospitali Hola.
Wakazi wanasema wamekuwa wakitegemea kaunti jirani za Kilifi, Mombasa na hata Garissa kwa huduma hizo, wakitaka serikali gatuzi ya Tana River kuwajibika.
Sisi tulikuwa na mapato kidogo, tukasaidiana, tukachukua ambulance, tukalipia na tukaenda mpaka Embu ambayo to and fro ni kilomita 800. Je, wale hawawezi wanaweza fika hiyo mahali na waweze kusaidika? Ombi letu, priority ya county government ya Tana River iwekwe sawa.
Mimi nina wasiwasi kama huyu amekufa hata mimi kesho nitakufa. Kwa kesho nitakufa kwa sababu sina huduma nyingine hapo mbele natarajia kwa pesa ya devolution ya wilaya ya Tana River ya hospitali ya headquarter kabisa.
Tulizungumza na waziri wa afya Javan Bonaya kwa njia ya simu na alithibitisha kwamba hakuna ICU eneo hilo, akisema kuna mikakati ya kuweka kwenye bajeti ya mwaka huu ili kuijenga.
Hospitali iko underfunded. Wanapewa 1.3 billion pesa zao na 900 million ni mishahara ya madaktari. So ile pesa ambazo zinabaki ni pesa kidogo ambazo hatuwezi kuzigawanya kwa development na operation and maintenance.
Mwenda zake amemwacha mjane na watoto 6. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.